Kijiji cha Masanga kilikuwa kito cha thamani katikati ya milima na misitu yenye kijani tele. Kilipendeza kwa macho ya mgeni yoyote aliyetembea hapo. Watoto walicheza barabarani kwa furaha na majirani walishirikiana katika kila jambo, iwe ni mavuno, sherehe au misiba. Kwa nje, Masanga ilikuwa mfano wa mshikamano wa kijamii. Lakini ndani ya moyo wa kijiji hicho palikuwepo doa kubwa la giza: uchawi. Hapakuwa na kijiji jirani kilichosifika kwa matukio ya ajabu kama Masanga. Mara kwa mara, watu walipotea ghafla usiku wa manane. Wengine walipatikana wakiwa maiti. Maneno ya hofu yalisambaa kijiji chote: hapa Masanga kuna mizimu inayokula watu. Wazee walipiga ramli na kila walipojaribu kufuatilia hawakupata majibu. Hata hivyo, kijiji hiki cha ajabu kilikuwa na faraja yake moja kuu, Mchungaji Kobi. Kila mtu alimjua Kobi kama mtu mwema, mpole na mwenye hekima ya kipekee. Alikuwa kiongozi wa kiroho, akihubiri neno la Mungu kwa sauti yenye faraja na tabasamu lisiloisha. Alitembelea wagonjwa, alisaidia maskini, na mara zote alisimama mstari wa mbele kuombea kijiji kilipokumbwa na mikasa. Kwa miaka mingi, jina la Mchungaji Kobi lilihusishwa na mwanga wa matumaini na usalama. Lakini licha ya upendo aliopokea, kulikuwa na jambo moja lisilo la kawaida juu ya maisha yake. Hakuwahi kubarikiwa na familia. Kila mara alipooa, furaha ya ndoa yake haikudumu. Bibi harusi alifariki baada ya siku 7, katika hali ya kutatanisha. Wengine walikufa ghafla usingizini, wengine waliugua bila dalili, na wengine walipotea kabisa, miili yao ikipatikana baadaye ikiwa imeharibika kiasi cha kutotambulika. Wananchi wa Masanga walimwonea huruma. Walisema huenda laana ya kijiji chao ndiyo inamuandama. Wengine walinong'ona kuwa pengine mchungaji wao alijitolea sana kwa Mungu kiasi kwamba pepo wabaya walikuwa wakimpinga kwa njia ya mauti ya wake zake. Hakuna aliyewahi kufikiria hata kwa sekunde moja kwamba huenda tatizo lipo kwake mwenyewe. Macho ya watu yaliona mtu mwema mno. Masikio yao yalisikia maneno matamu mno kiasi kwamba kosa dogo haliwezi kutamkwa dhidi yake. Na ndivyo maisha ya kijiji cha Masanga yalivyoendelea, upande mmoja mshikamano na amani, upande wa pili vifo vya ajabu, huku katikati yake akiishi mtu mmoja aliyevaa joho jeupe la heshima na upendo. Lakini gizani, pazia lilifunika siri kubwa, siri ambayo wanakijiji hawakuwahi kuishuku. Mchungaji Kobi, mchungaji pekee wa Masanga, ndiye aliyebeba funguo za hofu zote zilizoitesa jamii hiyo. Kila kifo, kila kupotea, kila damu iliyomwagika kwa siri ilikuwa ni alama ya njaa yake isiyotosheka. Lakini bado alisimama mbele ya madhabahu kila Jumapili, akiinua mikono juu, akiombea uhai wa watu waliokuwa akiwatafuna usiku. Mchungaji Kobi alikuwa mchungaji pekee aliyekuwepo kwenye kile kijiji cha Masanga. Wengine waliojulikana kama watumishi wa Mungu walijaribu kuja, lakini hakuna aliyedumu. Baada ya muda mfupi, waliamua kuondoka kwa sababu ya hofu ya uchawi na matukio ya kutisha yaliyokuwa yakitokea mara kwa mara katika kijiji hicho. Masanga ilibaki mikononi mwa mchungaji mmoja tu, Mchungaji Kobi, ambaye aliendelea kuhubiri na kufariji watu katika kila janga lililotokea. Wananchi walimpenda sana na kumwamini bila kipimo. Waliona ndani yake nguzo ya matumaini, walimuona kama kimbilio lao. Waliamini kwamba mchungaji huyo ndiye aliyekuwa akiweka kijiji chao katika baraka, na kwamba bila yeye pengine maovu yangekuwa mabaya zaidi. Lakini hawakujua ukweli uliokuwa umefichwa nyuma ya uso wake wa tabasamu na maneno yake ya upole. Hawakujua kwamba mtu huyo aliyekuwa wanampenda sana na kumheshimu ndiye alikuwa chanzo cha maafa yote yaliyokuwa yakiendelea kijijini kwao. Mchungaji Kobi hakuwa mchungaji wa kawaida. Ndani ya nafsi yake alibeba siri ya giza kubwa. Alikuwa mchawi mwenye nguvu nyingi na uchu wa damu na nyama za binadamu. Usiku wa manane, wakati wanakijiji wakiwa wamelala, Mchungaji Kobi alibadilika na kuvaa sura yake ya kweli. Aliua wanakijiji wake mwenyewe na kuwala nyama bila huruma. Alitumia nguvu za kichawi kuwatokomeza wale aliowataka, kisha aliwameza taratibu, akibaki akihubiri amani na upendo wakati wa mchana, lakini usiku ni mbwa mwitu. Wengine hakuwa akiwaua kwa upanga au mikono yake. Alikuwa akiwachukua kichawi na kuwafanya misukule. Watu walipotea ghafla kana kwamba ardhi imewameza. Wanakijiji walipanga misako, walitembea usiku kucha, wakipiga makelele na kuita majina ya wapendwa wao waliopotea. Lakini hakukuwa na jibu, hakukuwa na mwili, hakukuwa na alama yoyote. Waliamini mizimu imewameza, lakini kumbe walikuwa mikononi mwa mchungaji wao mpendwa. Baada ya kuwachukua kichawi, aliwala nyama zao taratibu, akifurahia kitoweo cha damu ya wanakijiji wake. Aliendelea kutabasamu mchana kutwa, akiwafariji wale waliopoteza wapendwa wao, akiwahubiria matumaini na kuambia kwamba Mungu ana mpango mwema hata katika giza. Kila kilio kilichosikika Masanga, kila machozi yaliyomwagwa na wazazi waliopoteza watoto wao, kila huzuni iliyotanda kwenye kijiji hicho, vilikuwa ni matunda ya mikono ya Mchungaji Kobi. Wakati wanakijiji wakimuita mtakatifu wao, ndani ya nafsi yake alikuwa mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo. Siku moja Mchungaji Kobi alikuwa akizunguka nyumba moja baada ya nyingine akitangaza Injili, akihubiri kwa sauti tulivu, akisambaza maneno ya amani na faraja. Alipofika kwenye nyumba ya mama mmoja, Mama Sikitu, alikuta Mama Sikitu amekaa pamoja na mjukuu wake mrembo, Mary, msichana wa miaka 7 tu. Baada ya salamu, Mchungaji Kobi alitabasamu na kusema, "Mama Sikitu, huyu mtoto umemtoa wapi? Mbona sijawahi kumwona hapa kijijini?" Mama Sikitu alitabasamu kwa utulivu na kumjibu, "Huyu ni mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu Sikitu. Wamekuja kunitembelea kwa muda mfupi tu." Mchungaji Kobi aliongeza kwa sauti ya utulivu na kicheko kidogo, "Sikitu yuko wapi? Nimsalimie." Mama Sikitu alitabasamu kidogo akisema, "Sikitu ameenda kisimani kuchota maji." Waliendelea na mazungumzo ya kawaida. Na baada ya muda Mchungaji Kobi aliondoka. Usiku ulipowadia wakati wa chakula, Mama Sikitu alikaa nje kwenye mkeka, akila pamoja na mwanaye Sikitu na mjukuu wake Mary. Mary aliomba ruhusa aende chooni, aliamka na kwenda nyuma ya nyumba. Choo kilikuwa mbali kidogo, nyuma ya nyumba, kikiwa kimejengwa kwa mawe na mbao rahisi. Dakika 5 zilipita, lakini Mary hajarudi. Dakika 10 zikapita, bado hakurudi. Hatimaye, dakika 20 zikapita, Mama Sikitu na Sikitu walianza kuwa na wasiwasi mkubwa. Waliamka, wakashika taa ndogo na kuelekea chooni kumwangalia mtoto Mary, lakini hawakumuona. Waliangalia kila kona, kila mtaa, kila nyumba ya jirani kwa hofu na wasiwasi. Walianza kuita jina la Mary kwa sauti ya hofu, huku machozi yakiwatoka. Waliendelea kumtafuta Mary usiku ule bila matokeo. Wanakijiji walianza kuungana, wakitafuta mtoto aliyepotea usiku huo mzima, lakini hakupatikana. Wakati huo Mchungaji Kobi alikuwa tayari amemchinja Mary, akimla nyumbani kwake, akifurahia utakatifu wa kitendo chake. Kijiji kizima kilikumbwa na huzuni na simanzi. Wanakijiji wengine walianza kuhama kijiji, wakiwa wamechoka na mauzauza na kupotea kwa wanakijiji bila sababu. Lakini Mchungaji Kobi alibaki akiwafariji wanakijiji kwa maneno ya Mungu, akihubiri kwamba uhai na hatima ya kila mtu iko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Sikitu, baada ya kukata tamaa kabisa ya kupata mtoto wake, alifunga safari na kurudi mjini, akiacha kijiji kilichobaki kikiwa na giza na hofu. Siku moja, kijiji cha Masanga kilipata ugeni wa kipekee. Mwanamke mrembo sana alikuja kijijini kama mtendaji mpya wa kijiji. Alitoka jijini Dar es Salaam akiwa na heshima na uthabiti, na jina lake lilikuwa Esther. Urembo wake na sura yake yenye mvuto vilivutia macho ya wengi mara tu alipofika, na kila hatua yake ilionyesha heshima na busara, hali iliyofanya wanakijiji kuanza kumpenda mara moja. Esther alipokelewa rasmi na mwenyekiti wa kijiji pamoja na viongozi wengine wa kijiji, akiwemo Mchungaji Kobi, ambaye alichukua nafasi ya kuongoza salamu na kumkaribisha kwa adabu na heshima. Kobi, akiwa amevutiwa na urembo wa Esther, alijitahidi kudhibiti hisia zake. Lakini ndani yake moyo wake ulijaa tamaa ya giza. Ulianza kumwona Esther kama kitoweo kipya na kitamu. Sio Mchungaji Kobi tu aliyevutiwa na uzuri wa Esther. Kila mwanaume aliyemuona alikuwa akimshangaa kwa sura yake yenye mvuto, mwili wake mzuri na tabasamu lake lililojaa mvuto. Mchungaji Kobi alianza kuwa karibu zaidi na Esther. Alianza kumtembelea ofisini mara kwa mara, kila mara akimpa zawadi ndogo ndogo zilizokuwa zenye thamani kidogo, lakini za ishara ya upendo. Alimkaribisha kanisani kwa heshima, akimpatia nafasi nzuri karibu naye kila ibada, akimjaza maneno ya heshima na huruma. Esther, bila kujua siri zilizokuzunguka moyo wa Mchungaji Kobi, alionekana kufurahia hisia za adabu na heshima aliyopatiwa. Jumapili moja, Esther alihudhuria ibada kanisani akiwa amevaa gauni zuri la kitenge lililopendeza sana. Lilimfanya apendeze zaidi miongoni mwa wanawake wote waliokuwa kanisani. Baada ya ibada kumalizika, Mchungaji Kobi alimuita Esther ofisini kwake. Kwa sauti tulivu, Kobi alimsimulia Esther hisia zake kwamba alikuwa amempenda na anataka kumwoa. Esther alitabasamu kwa aibu, Macho yake yakipungua kidogo huku akihisi mchanganyiko wa hofu na mshangao. Baada ya muda mfupi, Esther alimuomba mchungaji Kobi muda kidogo ili afikirie ombi lake. Akaamka na kuondoka huku moyo wake ukiwa na hisia mchanganyiko. Baadaye, Esther aliongea na mke wa mwenyekiti, rafiki yake wa muda mfupi aliyekuwa pale kijijini. Mke wa mwenyekiti alimshauri Esther amkubali mchungaji Kobi, akisema kwamba ni mtu mzuri sana na anastahili heshima na upendo wa kweli. Ushauri huo ulisaidia Esther kutulia na kuamua hatua yake kwa busara. Siku iliyofuata, Esther na mchungaji Kobi walionana tena. Esther akiwa amekubali ombi lake. Taratibu za ndoa zikaanza mara moja. Mchungaji Kobi hakutaka kuchelewa. Habari za ndoa yao zilienea haraka kila kona ya kijiji. Wanakijiji wengine walifurahia kwa moyo wote, lakini wengi walibakia na shaka. Walidhani Esther anajichimbia kaburi lake mwenyewe, kwani historia ya wake wa mchungaji Kobi haikuwa nzuri, kwani hakuna bibi harusi aliyedumu baada ya siku 7 za ndoa zao. Kwa hivyo, kijiji kilijawa na furaha changamano na wasiwasi, huku kila mtu akisubiri kuona hatma ya ndoa ya Esther na mchungaji. Siku moja jioni ya saa 12, Esther alikuwa ofisini kwake akifanya majukumu yake kama mtendaji wa kijiji. Alikuwa akipanga kumbukumbu za kila siku na kuhakikisha kila jambo limekamilika. Ghafla, mlango ulifunguliwa kwa utulivu na bibi kizee mmoja aliingia. Esther alimsalimia kwa adabu na hekima, kisha alimkaribisha kiti. Bibi kizee alipokaa, alieleza kwa utulivu, "Binti yangu, mimi sijaja na shida yoyote ya kiserikali. Nimekuja na shida zangu binafsi." Esther alitabasamu akasema, "Ongea tu bibi, na kusikiliza, haina shida." Bibi kizee alianza kwa sauti tulivu lakini yenye uzito. "Nimesikia taarifa za ndoa yako, kwanza hongera." Esther alijibu kwa heshima, "Asante bibi." Bibi kizee akaendelea, akionyesha uso wake wa huzuni, "Lakini binti yangu, hiyo siyo ndoa. Hicho ni kifo chako." Esther alishituka sana, macho yake yakipanuka. "Unamaanisha nini bibi?" Bibi kizee alimtazama kwa makini na kusema, "Mchungaji Kobi ni mchawi mkubwa. Yeye ndiye chanzo cha matukio yote yanayoendelea kijijini. Yeye ndiye anayeua watu na kula nyama zao." Esther alianza kuhisi hofu ikimshika. Esther akasema, "Lakini ni mtu mwema na mkarimu sana, na kila mtu anamwongelea vizuri hapa kijijini." Bibi kizee alitabasamu kwa utulivu na akasema, "Mwanangu, tangu siku ya kwanza nilipokuona nilikupenda kwa wema na ukarimu wako. Sitaki kitu kibaya kikukute." Baada ya maneno hayo, bibi kizee alitoa kikopo kidogo kilichokuwa na dawa nyeusi ndani yake, akimpa Esther akisema, "Chukua hii dawa binti yangu. Mimina kidogo chini ya mto kisha ilalie, usipuuzie tafadhali mwanangu." Baada ya kusema hayo, bibi aliamka na kuondoka kimya, akimwacha Esther kwenye dimbwi la mawazo ndani ya ofisi yake. Usiku ule, kama alivyoambiwa, Esther alifanya yote, aliweka dawa chini ya mto kisha akalala. Usiku wa manane, alishituka kutoka usingizini, alimuona mchungaji Kobi amevaa nguo nyekundu na nyeusi akiwa anawanga. Mchungaji hakuona Esther kama amemuona kwa sababu ya ile dawa, aliendelea kucheza na kuluka luka bila wasiwasi. Esther hakuamini macho yake mara ya kwanza, alihisi ni ndoto lakini haikuwa ndoto. Mchungaji Kobi alivyomaliza kuanga, aliondoka. Esther alipata na mshangao mkubwa, akifikiria, ina maana mtu huyu ndiye ambaye amesababisha watu kupotea na kufa, mchungaji Kobi, na sasa anataka kuniua pia. Hisia za hofu na mshangao zilikumba moyo wake. Asubuhi, akiwa ofisini kwake, Esther alikuwa amechanganyikiwa sana. Macho yake yalijawa hofu na wasiwasi, moyo wake ulijaa mashaka. Hakuwa na uhakika wa nini afanye. Baadaye akili yake ilimwambia aache kazi yake ya utendaji na atoroke pale kijijini arudi mjini. Ghafla, yule bibi kizee alirudi. Esther alipomwona, macho yake yalianza kujaa machozi ya huzuni na kwa sauti ya uchungu akamwambia, "Bibi, niambie, ni jinsi gani ninaweza kutoroka? Nahitaji msaada wako." Bibi kizee alisikiliza kwa makini kila neno. Bibi alitabasamu kidogo, kisha kusema kwa uthabiti, "Hautakiwi kutoroka mwanangu. Mtu huyu atawamaliza watu wa kijiji hiki. Tunatakiwa kupambana naye ili kuokoa maisha ya wanakijiji. Lazima tuwe wajasiri. Tutapambana naye kwa pamoja." Esther alijawa na hofu, lakini maneno ya bibi kizee yalimpa ujasiri wa ndani. Alijua kwamba alihitajika kuwa jasiri.
Baada ya maongezi ya muda mfupi, Esther alipata nguvu ya kuamua na akakubali wazo la bibi kizee. Aliamua kuwa jasiri, awe mlinzi na mwokoaji wa wanakijiji. Walipanga jinsi ya kumuumbua mchungaji Kobi aliyekuwa amejivika ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Mipango ilianza kuchorwa kati ya Esther na bibi kizee. Kila hatua ilipangwa kwa uangalifu, kuhakikisha kwamba kila hatari ingeondolewa na kila njia ya kumdhibiti mchungaji Kobi ingefanikiwa bila kuathiri maisha ya wengine. Siku zilipita haraka na hatimaye siku ya harusi iliwadia. Wanakijiji walikusanyika kusherehekea kwa furaha, kula na kunywa chakula cha sherehe, huku tabasamu za furaha zikijazwa kwenye uso wa kila mmoja. Mchungaji Kobi alikuwa na furaha isiyo na kifani, akiwa amemshika Esther kama mke wake mpya, huku Esther akilazimisha tabasamu la uongo, akijua siri ya giza iliyo ndani ya moyo wa mchungaji Kobi. Baada ya harusi, maisha yalianza kati ya Esther na mchungaji Kobi. Mchungaji Kobi alijua Esther hajui chochote, lakini Esther alikuwa amehifadhi kila kitu katika akili yake. Hata mchungaji alipokuwa akiamka usiku na kwenda kuwanga au kula nyama za watu, Esther alikuwa akimchunguza kwa makini. Siku ya sita ya ndoa yao, Esther alikwenda polini kuonana na bibi kizee. Bibi alimpa dawa maalum akisema, "Chukua hii dawa Esther. Weka chini ya mto wako na usinywe kinywaji atakachokupa kesho mchungaji Kobi." Esther alikubali kwa utulivu, akijua kwamba hii ilikuwa sehemu ya mpango wao wa kumdhibiti mchungaji Kobi na kukomboa kijiji. Baada ya kupata dawa hiyo, aliondoka polepole akijiandaa kwa hatua inayofuata ya mipango ya ujasiri. Kesho yake, jioni ya siku ya saba ya ndoa yao, kama bibi alivyokuwa amevaa mpango wake, mchungaji Kobi aliingia chumbani akiwa amebeba glasi ya wine. Alimkabidhi Esther kinywaji hicho kwa uso wa furaha, akisema kwa sauti tulivu, "Mke wangu mpendwa, hii ni kwa ajili ya furaha yetu ya pamoja." Esther alionyesha tabasamu matata, macho yake yakijawa hekima na hofu iliyochanganyika, kisha alichukua kinywaji hicho kwa upole, akisema, "Asante, mume wangu mpendwa." Alijifanya kana kwamba anakinywa, huku akitazama mchungaji kwa makini. Wakati mchungaji Kobi alipogeuka nyuma, Esther alimwaga wine chini ya kitanda, akisema kwa sauti ya uongo, "Naomba ukanichukulie kitenge changu, nimesahau jikoni." Mchungaji Kobi, bila shaka, aliamka kwa haraka na kufuata. Esther alichukua dawa aliyokuwa amepewa na bibi kizee na kuiweka chini ya mto, kisha akajifanya amelala kimya, macho yake akimchunguza mchungaji kwa makini. Aliporudi, mchungaji Kobi alikuta Esther amelala, uso wake ukiwa kimya na tabasamu dogo. Alifurahi kwa sauti, "Hahaha, leo nitakula kitoweo kitamu zaidi kuwahi kula. Hahaha." Lakini mchungaji hakujua kuwa Esther alikuwa akisikia kila kitu. Kila neno, kila hatua ya mchungaji, kila kicheko chake kilikuwa wazi machoni pa Esther. Baada ya hapo, mchungaji Kobi alimnyanyua Esther na kumpeleka hadi chumba chake cha siri. Alipokuwa akijitayarisha kula, alimuweka juu ya meza na kuanza kukata vipande vidogo vidogo, huku akiimba kwa furaha ya kichawi. Lakini alikosea, yule hakuwa Esther. Esther alimtazama kutoka kitandani, moyo wake ukiwa na nguvu ya ujasiri, huku mwili uliokuwa juu ya meza ukiwa ni wa mtu mwingine aliyeisha kufa siku nyingi zilizopita. Dawa ya bibi kizee ilifanya kazi kwa ukamilifu. Mwili aliyouchukua mchungaji Kobi ulikuwa ni wa mwanakijiji aliyekufa zamani, na hakuwa Esther kweli. Esther aliruka kutoka kitandani, moyo wake ukiwa na nguvu ya ujasiri, akatoka nje ajaenda kuita wanakijiji. "Twendeni. Twendeni mkaone mchawi wa kijiji hiki anayekula nyama za watu na kuua watu." Wanakijiji walijaa haraka, wakiwa wamebeba mapanga, marungu na silaha ndogo za ulinzi, walianza kumfuata Esther. Wanakijiji wakiongozwa na Esther, wakiwa wamebeba mapanga, marungu na silaha ndogo, walifika haraka kwenye nyumba ya mchungaji Kobi. Walipovunja mlango, waliona mchungaji Kobi akikata vipande vidogo vidogo vya nyama, akiimba kwa furaha. Wote walisimama kwa hofu na hasira, macho yao yakijawa machozi na ghadhabu. Esther aliongea kwa sauti thabiti, ikitoa nguvu ya ujasiri kwa kila mmoja. Huu ni mwisho wa uovu wake. Hakuna tena kuua, hakuna tena hofu. Twende tukamshughulikie. Wanakijiji walimshika Kobi kwa nguvu, walimpiga sana na kumfunga kwenye mti uliokuwa karibu na nyumba yake. Sauti za ghadhabu na hasira zilisikika kila kona ya kijiji. Walikagua nyumba yake. Kila kona ilifunikwa na ushahidi wa uovu wake. Nguo zilizotumika kuzingira waliokufa, vitu vilivyotumika katika uchawi Na nguo za watu waliopotea. Mama Sikitu alilia sana baada ya kuona viatu na nguo za mjukuu wake Mary. Kumbe mtu tuliyekuwa tunamwamini na kumheshimu sana ndio alikuwa anatuulia ndugu zetu, wanakijiji waliongea. Wanakijiji wengine waliona ndugu zao waliokuwa wamekufa muda mrefu wamegeuzwa misukule. Huzuni na machungu yalipunguzwa kidogo na furaha kidogo ilianza kujitokeza. Esther alisimama mbele ya wanakijiji, macho yake yakijawa ujasiri. Tumemshughulikia mchawi wa kijiji hiki. Hakuna tena hatari. Kijiji chetu kina amani sasa. Mchungaji Kobi alichomwa moto hadi kufa na nyumba yake pia ilichomwa moto. Na huo ndo ulikuwa mwisho wake. Wanakijiji walimshukuru Esther sana kwa ujasiri wake na hekima aliyotumia kuwalinda. Bibi Kizee aliwatibu wote waliokuwa wamebadilishwa kuwa misukule, wakarudi kwenye hali yao ya kawaida, furaha ikirudi kijijini pale. Baada ya muda, maisha yalirudi kawaida. Kijiji cha Masanga ambacho kilikuwa kimejaa hofu na giza kwa muda mrefu, sasa kilijawa na matumaini, furaha na amani ya kweli. Miaka kadhaa baadaye, Esther alipata mchumba na kuolewa katika ndoa nzuri yenye furaha na amani. Kila siku ya maisha yake ilijazwa na heshima, furaha na upendo. Wanakijiji wa Masanga walimpenda sana, wakimheshimu kwa hekima na ujasiri wake, pamoja na Bibi Kizee ambaye hekima yake ilibaki mfano wa kuigwa na kila mmoja. Kijiji kilijawa na amani na mshikamano wa kweli. Historia ya giza na hofu ikawa kumbukumbu pekee ya zamani. Wanakijiji walijifunza kuwa ushirikiano, hekima na ujasiri vinaweza kuondoa giza hata pale panapojitokeza hatari kubwa. Kama umeipenda hadithi hii ya Mchungaji Anakula Nyama za Watu, tafadhali like video hii, comment maoni yako chini, tuambie sehemu uliyopenda zaidi, share hadithi hii na marafiki na familia yako, subscribe kwenye channel yetu ili usikose hadithi zingine za kusisimua. Asante kwa kuunga mkono hadithi zetu.